Vyote hivi ni vyakula asili. Hautakiwi kuambatanisha ugali mkubwa, nyama nyingi na matunda yenye sukari kwa wakati mmoja katika sahani yako. Kiafya ni hatari sana. Ndio somo langu la leo, usitoke hapo mpaka mwisho. Somo hili ni kwa ajili yako. Kama uko katika makundi haya manne, usitoke katika hii video. Kundi la kwanza ni wale wanaoamini ya kwamba ukila chakula kingi cha wanga unapata nguvu nyingi. Somo hili linakuhusu. Wengine ni vijana. Vijana tunaamini ya kwamba tunaruhusiwa kula aina yoyote ya chakula kwa sababu bado tuko vijana, tuna heka heka nyingi. Somo hili linakuhusu sana. Nyama. Wengi tunaamini ya kwamba nyama inaongeza uzito. Kuna namna ya kuambatanisha vyakula katika sahani na nyama isiongeze uzito. Kazi ngumu. Wengi tunaamini ya kwamba kama mwili wako unahitaji kazi ngumu, basi unatakiwa kula chakula kingi cha wanga. Somo hili linakuhusu. Nachotaka tu kukwambia, naomba usevu video hii kwa sababu ikipotea utakuwa umekosa vitu vingi sana. Mwili hauwezi kutumia nyama, samaki, kuku, mayai kama chanzo cha nishati ya mwili kabla haujamaliza sukari katika damu. Tuna makundi matatu ya vyakula: wanga, mafuta na protini. Kutokujua namna ya kupangilia sahihi makundi haya ni chanzo cha maradhi yote ya lishe unayoyajua wewe. Vyakula vya wanga kazi yake ni kuupa mwili nguvu, gramu 100 unavuna calories 400. Vyakula vya mafuta kazi yake ni kuupa mwili nguvu, gramu 100 unavuna kilocalories 900. Vyakula vya protini gramu 100 utavuna kilocalories 400. Kumbe vyakula vya mafuta na protini pia vinaupa mwili nguvu na joto. Usikalili ni vyakula vya wanga tu. Sasa mwili wa binadamu hauwezi kuchoma mafuta kama sukari ipo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mwili lazima kwanza umalize sukari yote ile uliokula na ile akiba, ndipo mwili utafikiria kuchoma nyama, samaki, kuku kama chanzo cha nishati ya mwili. Ndio maana tunasema wanga ni fikirio namba moja, ni consideration number 1 kwa ajili ya nishati ya mwili. Mafuta ni fikirio la pili, protini ni fikirio la tatu. Mwili hauwezi kuchoma protini mpaka umalize akiba ya mafuta yote katika damu yako. Ulikuwa unalijua hilo? Twende kazi tena. Hapa tuna makange ya nyama, tunapata protini na mafuta, na hapa tuna mchanganyiko wa matunda, tunapata sukari aina ya fructose na glucose. Tuone mwili unaanza na nini. Katika sahani hiyo tunavuna sukari, wanga, tunavuna pia mafuta kutoka kwenye nyama tuliyokula. Sukari ambayo imeingia katika damu husukumwa moja kwa moja katika seli za mwili. Seli zinazalisha nishati ambayo inaitwa ATP. Baada ya mwili kuwa umekizi mahitaji yake ya ATP, ile sukari yote ya ziada husukumwa kwenda katika mfumo wa akiba. Akiba hii ni glycogen pamoja na mafuta. Glycogen ni akiba sawa na akiba ya pesa unayoweka kwenye mfuko wako wa suruali au kwenye pochi mdada, na mafuta ni sawa na hela ambayo unahifadhi benki, ni kwa ajili ya kufanya investment kubwa kubwa katika maisha yako. Sasa kinachotokea ni kwamba glycogen ina uwezo wa kuendesha mwili masaa 8 mpaka 12 kama akiba ya sukari iliyohifadhiwa mwilini kwa matumizi ya dharura. Baada ya masaa haya ndipo mwili utakumbuka kuna mafuta. Kwa mantiki hiyo ni kwamba mwili hauwezi kukumbuka kuchoma mafuta yaliyohifadhiwa mwilini. Mwili hauwezi kukumbuka mafuta yaliyotoka kwenye nyama, kwenye samaki, kwenye kuku kabla haujamaliza akiba ya sukari. Sasa ni wangapi ambao wanakaa masaa 8 mpaka 12 hajala kandizi, hajala kakaranga, hajala ka chocolate, hajanywa ka soda, hajanywa ka juisi? Ni wangapi mnafanya hivyo? Ni vigumu sana. Kwa hiyo sasa wakati unafikiria kuweka kitu mdomoni, haya masaa yanakuwa hayajaisha, hili tenki halijafikiwa. Kumbuka ile nyama uliyokula pia yale mafuta yake yamehifadhiwa katika mwili katika mfumo wa triglyceride, sawa na ile sukari iliyohifadhiwa katika mfumo wa triglyceride. Ndio maana nimesema triglyceride hii ni reserve ya mafuta mwilini, yanasubiria pale patakapo kuwepo na uhaba wa sukari, haya mafuta yaweze kutumika. Sasa kama hamna uhaba, wewe kila baada ya masaa fulani unakula, kila baada ya masaa fulani unakula, unafikiria lini utatumia hii akiba? Sahani hii na makange ya nyama, matango na mboga za majani. Tumeambatanisha nyama na vyanzo hafifu vya wanga kama hizi duara tatu zinavyoonyesha kwamba wanga ni kiasi kidogo, inawakilishwa na duara ndogo, Mafuta na protini ni duara kubwa, tukimaanisha kwamba sehemu kubwa ya sahani yetu ni protini na mafuta. Kwa hiyo mwili ukishaupa vyanzo hafifu vya wanga, ule wanga au sukari hiyo haitaweza kuendesha mwili wako wote, hautaweza kuzalisha nishati au ATP toshelevu kwa kutumia matango na mboga za majani. Kinachofanyika ni kwamba mwili utashifti kwenda kwenye option 2. Mwili utaanza kuchoma mafuta yaliyoko kwenye ile nyama uliokula kama chanzo cha nishati ya mwili, kwa sababu tumejifunza mara baada ya mwili kuupokonya sukari na wanga, mwili utahamia kwenye fikilio namba 2 ambapo ni kuchoma mafuta. Na mwili unapokuwa unachoma mafuta, unakuwa unachukua ile protini unahifadhi au unajenga mwili wako, hivyo utakuwa unapungua mafuta huku unajenga misuli. Kumbe ukikosea kuunda sahani ukahifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta, na ukikosea kuunda sahani ukashindwa kuyachoma yale mafuta, mwili utahifadhi kwa matumizi ya baadaye. Mrundikano wa mafuta haya ndio hutengeneza kitambi. Kitambi ni nini? Ni endocrine disorder, ni ugonjwa wa homoni, si ugonjwa wa ulafi kwamba unakula kingi unatumia kidogo. Hata kama unafanya mazoezi ya kuvuja jasho la damu, kama unachokula kinaenda kuloki mafuta, hauwezi kupungua. Kinachotokea ni kwamba chakula unachokula kinakuingizia nishati, kinakuingizia virutubisho na kinabeba ujumbe. Kumbe chakula unachokula kama hiki hapa, hiki chakula kimebeba ujumbe. Ujumbe unaenda kutafsiriwa wapi? Ujumbe huu uliobebwa unaenda kutafsiriwa na seli za tezi. Tezi za binadamu humwaga kemikali ambazo huelekeza mwili utumie kile chakula au uchome yale ya mafuta ya ziada katika mwili. Hizi kemikali ni zipi? Kwa mfano, sukari iliyoingia mwilini huratibiwa matumizi yake na homoni inaitwa insulini. Homoni hii huratibu kuzalisha nishati, na ile sukari iliyobaki baada ya mwili kujitosheleza na nishati, sukari hiyo huhifadhiwa katika mfumo wa triglyceride, yani mafuta. Sasa haya mafuta tunapotaka kuyachoma inatakiwa itumike homoni. Hiyo homoni inaitwa hormone sensitive lipase. Ni homoni ambayo inawezesha kuyachoma yale mafuta yaliyohifadhiwa kuja katika mfumo wa fat acid na glycerol ili iweze kutumika nishati. Sasa iko hivi, hii homoni ambayo inahifadhi mafuta huwa inaenda kuzuia hormone sensitive lipase isiweze kuyachoma haya mafuta. Kumbe homoni ya insulin inayopandishwa na ugali, wali, ndizi, viazi, maembe, matikiti, mananasi huenda kuizuia hii homoni inaitwa hormone sensitive lipase usiyachome yale mafuta yaliyohifadhiwa katika mfumo wa triglyceride. Halafu iko hivi, hii hormone sensitive lipase ambayo ndo inachoma mafuta huhamasishwa uchomaji mafuta yake na glucagon pamoja na homoni nyingine inaitwa epinephrine. Homoni hizi za glucagon na epinephrine huongezeka katika nyakati hizi. Nyakati ya kwanza ni pale unapokuwa umefunga. Nyakati ya pili ni pale ambapo unakuwa umeupunguzia mwili chakula cha sukari. Nyakati ya tatu ni pale ambapo umekuwa umefanya mazoezi magumu kupitiliza, yaani hapo ndipo mwili utaanza kuchoma mafuta yaliyohifadhiwa. Una activate kitu kinaitwa hormone sensitive lipase. Kwa hiyo hormone sensitive lipase ni homoni ambayo inatufanya sisi tuweze kutafuta nishati mbadala pale sukari inapokuwa imepungua. Unanielewa? Mwili wa binadamu hutengeneza kemikali za kibiolojia ambazo huratibu matukio mbalimbali. Kemikali hizo huitwa hormones. Kwa mfano, homoni ya insulin ikiwa juu huhamasisha mwili kuhifadhi mafuta na kuzuia mwili kuchoma mafuta. Glucagon ikiwa iko juu husaidia mwili uchome mafuta ili kuweza kuendesha mwili kwa kutumia mafuta na kuondoa nyama uzembe. Hormone sensitive lipase huhamasisha mwili wako uweze kuchoma mafuta yote yaliyohifadhiwa kwenye ini, yaliyohifadhiwa sehemu mbalimbali katika mwili wako. Ghrelin, hii ni homoni ambayo inaongeza hamu ya kula, njaa za mara kwa mara. Hii homoni ukidhibiti vizuri, wewe utapungua kiurahisi sana.
Kuna homoni nyingine inaitwa epinephrine, ni homoni ambayo inahamasisha uchomaji wa mafuta katika mwili wako. Homoni nyingine inaitwa growth hormone, ni homoni pia ambayo inasaidia mwili uweze kutoa mafuta yaliyohifadhiwa sehemu mbalimbali katika mwili wako. Homoni hizi zote zinaratibiwa kiwango chake na mtindo wako wa maisha na vyakula unavyokula. Ukimwona mtu ana kitambi, ukimwona mtu ana kisukari, ukimwona mtu anakuambia nina uvimbe kwenye kizazi, nina kansa, maradhi hayo yote yanatokana na chakula unachokula kila siku. Hivyo chakula hakibebi tu virutubisho na nguvu, kinabeba pia ujumbe unaoenda kutafsiriwa na mwili. Kuwa makini sana na chakula. Hivyo ukila hivi upungui, ukila hivi unapungua. Share hii video na watu wengi zaidi tupate kuwaokoa. Jamani, tunapoteza nguvu kazi ya taifa kwa kukosa hii elimu. Onyesha upendo.